Kampuni inayojihusisha na biashara ya matangazo kwa njia ya dijitali ya Multchoice mwishoni mwa juma hili imezindua channel yake mpya itakayokuwa rasmi kwa ajili ya matangazo ya filamu na tamthilia iitwayo Maisha Magic Bongo. Taarifa zaidi tujiunge na mwanamichezo wetu.
Channel hiyo inayopatikana katika kingamuzi cha DStv namba 160 inalenga kutoa elimu na burudani kwa Watanzania kupitia tamthilia zenye maudhui yake kwa lugha ya Kiswahili. Uzinduzi huo pia uliambatana na maonyesho ya filamu mpya zitakazokuwa zikionyeshwa kupitia channel hiyo ikiwemo Doli na tamthilia ya kimapenzi itwayo Huba. Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, pamoja na kuipongeza Multchoice kwa kufungua fursa hiyo, ametoa changamoto pia kwa wasanii wa Kitanzania hasa wa filamu kuichangamkia na kufanya kazi zenye ubora ili ziuzike kiurahisi. Kwa upande wake, mkuu wa channel hiyo Barbara Kambogi alisema katika kipindi cha mwaka mmoja ambao Maisha Magic Bongo imefanya shughuli zake, kuna mambo mengi mazuri yamebainika kutokana na mrejesho chanya kutoka kwa watazamaji.
Kwa ni moja ya vita ambayo si vita ya serikali peke yake, ni vita ya kushirikiana kwa pamoja, lakini kwa namna moja au nyingine ninaamini kwa platform ambayo wamepata leo ya kutangaza kazi zao kwa Multchoice ambao ni brand nyingine kabisa yani, na ambao kila hata TV yoyote iliyoko ndani ya nchi inatamani kuingia kwenye hiyo channel. Kwa ni fursa yao kubwa ya kuweza kufanya kazi zao vizuri zaidi, lakini pia nafasi ya kupambana na wanaoiba kazi zao ni ya pamoja na serikali.
Singo Mtambalike, sinema yake ilishinda kwa kuwa ni sinema nzuri ya lugha ya asili. Kwa hiyo sina shaka hata kidogo Kiswahili chetu, wasanii wetu watatutoa kimasomaso Afrika na nje ya Afrika kutokana na lugha na uweledi waliokuwa nao.
Kipindi cha harusi yetu, tamthilia moja ya Huba pamoja na movie 6 za Bongo Movies. Tunaamini kwamba huko tunakoenda mbele tunaweza tukapata hela zaidi ya kuweza kufadhili zaidi. Kwa hiyo hii ni fursa ambayo imetokea kwa wasanii wa Tanzania kuweza kuonyesha kazi zao kwenye jukwaa la kimataifa.
Kupitia hii channel manake tunakwenda kutangaza lugha yetu, tunakwenda kutangaza maudhui yetu, tunakwenda kutangaza content zetu, tunakwenda kutangaza vipaji ambavyo vipo Tanzania. Na kwa faida tu ya wengine niseme kwamba kusini mwa jangwa la Sahara, Tanzania ndio nchi inayoongoza kwa kiasi kikubwa sana katika kuzalisha filamu.
Allen Peter Kasiga, Channel 10, Dar es Salaam.